Na katika juhudi za kushinikiza kuboreshwa kwa miundo msingi katika shule humu nchini, Seneta wa Embu Alexander Mundigi ametoa wito kwa serikali kuongeza ufadhili wa wanafunzi kwa shule za upili, akibainisha kuwa shule nyingi hasa za vijijini hazina vifaa vya kutosha kutokana na ufadhili duni ambao umezorotesha kunradhi utoaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote. Tazama.
Huku shule nyingi nchini zikidaiwa kuendelea kukabiliwa na miundombinu mbovu, Seneta wa Embu Alexander Mundigi ameitaka serikali kuongeza ufadhili wa wanafunzi kwa shule za upili, akibainisha kuwa shule nyingi hasa za vijijini hazina vifaa vya kutosha. Akizungumza katika shule ya sekondari ya ACK St Joseph Gikiro, eneo bunge la Mbeere Kusini, Mundigi alisema kuwa shule za mashambani zimo katika hali duni, akidai kuwa hii ni kutokana na ufadhili duni ambao unazorotesha utoaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote. Aidha, seneta huyo alihimiza ushirikiano kati ya serikali na mashirika mbalimbali ili kusaidia ujenzi na maendeleo ya shule.
Huyu ningeomba serikali, Ministry of Education na Treasury, vile walisema watasaidia elimu, wao wakitoa pesa mapema, na pia budget ile itakuwako wakati ya mwaka ambaye ile itapitishwa katika June, wale watapitisha ile budget waweze kuongezea pesa ndio tuweze kuona vile elimu ya juu, elimu vile itapatikana.
Akimuunga mkono seneta huyo, mwalimu mkuu wa shule ya Gikiro Josephat Njeru alisema kuwa uchumi umekuwa ghali sana na wazazi hawana pesa za kulipia karo.
And that's why we are seeking for any possible help, any possible donation, so that we can improve the status of our classes, and that will make the students happy about them. It will also make them attractive to learners. And I also believe one of the reasons why we have low population is that the state of the class is not appealing to many students, so they end up not liking the school.
Huku serikali ikiendelea kujikita katika kuboresha elimu nchini, hali duni ya miundo mbinu katika baadhi ya shule inasalia kuzua hisia kinzani, wito wa kuongeza juhudi za kuboresha sekta ya elimu ukitolewa.